Akamwambia maneno haya, hajatua mizigo wala hajaanza kwenda kwenye Alkaaba kufanya tawafu wala kufanya jambo lolote. Akaanza kumwambia mlinzi wake, akamwambia nini? Akamwambia ibtaghi lana aliman, tutafutie mwanachuoni, yufaqihuna, atakayetufahamisha fi dini, katika mambo ya dini. Tumekuja kufanya ibada, lakini sisi ni viongozi, si wasomi. Nenda katafute msomi aje aanze kutufahamisha hapa, pengine tumeyasahau mambo mengine, pengine tunayafanya kimakosa, na hii ni ibada, tumefunga safari ndefu kuja hapa, kama ni hija, kama ni umra, lakini aje mwanachuoni atufahamishe. Katafute mwanachuoni. Haya, wayudhakiruna, na tukumbushe, fi hadha alyaumi, katika siku hii al-aghar iliyotakata, min ayami llahi, katika siku za Mwenyezi Mungu azza wa jalla mtukufu aliyetukuka. Famadha alhajibu, akenda yule mlinzi, ila wujuhi ahli almausimi, katika nyuso za watu wa msimu ule. Nyuso za watu wanakusudia watu maarufu, watu mashuhuri, ndio nyuso hapa, eh? Ndio yale tunawasema siku zote kuwa neno halitumiki kwa maana ya kwanza tu, laweza kutumika kwa maana ya pili mpaka maana nini ya tatu. Sisi Waswahili wa Zanzibar tunasema kaniharibia jina, sina uso pa kuuweka. Huna uso pa kuuweka vipi? Uso si ushakaa kichwani mwako hapo, unataka ukauweke wapi? Kauweke kitandani ulale. Sina uso pa kuweka, manake watu nawaonea haya kwa mambo walionifanyia haya. Saidi, unakumbuka Kiswahili hicho? Sina uso pa ku. Kuna ile nyingine, basi mimi siwezi kuchuna uso bana, kwenda kuomba. Siwezi kuchuna uso. Sasa kuchuna uso manake nini? Manake kuondoa haya ndio kuchuna. Usijipe ufahari uso wako kuuchuna, ukatangaza habari, bahati kuvunjiana. Anayetaka ukiri akipata hujivuna, ndipo akatafahari alipolima kavuna. Maneno mazito sana ya kishairi haya, lakini ndo Albahari ananiletea tabu nikiasukuma sukuma. Yupo Albahari hapa? Ndo mwenyewe usijipe ufahari uso wako kuuchuna. Kuchuna uso sio maana yake hii ya sasa ya kwenda uko upara hivi labda uko upaka marangi. Kuchuna uso maana yake kuondoa haya. Tupo leo duniani, kesho tutaondoka na wenzetu wametangulia na wengine wanakwenda. Tutafika mahala vijana mambo ya zamani yote yakisemwa watakuwa hayafahamu. Itakuwa tabu kwa kweli mpaka watoke watu waandike sasa makamusi na sherhe kama ilivyokuwa Waarabu sasa hivi. Waarabu wengi Kiarabu hiki kinataka kushereheshwa hivi vitabu hivyo, hao Waarabu wenyewe waliozaliwa sasa nao wanataka ufafanuzi wa Kiarabu kilichotumika huko. Basi katika ujuhi nasi, nyuso za nani? Za watu. Ujuhi ahli almuslim, nyuso za watu wa msimu huu, yani watu waliokuja kwenye hija katika msimu huu. Hebu tizama nani na nani watakaokuwa wanafaa kuja kutolea mawaidha. Watafika yasaluhum, basi akaanza kuwauliza an bughyati amiri, juu ya utashi wa yule kiongozi muumini wa Islam. Faqila lahu, akaambiwa hadha Taus ibn Kaisan, huyo hapa Taus bin Kaisani kaja, mchukue Taus mpeleke huko, ndo anayefaa. Sayyidu fuqaha asrihi, ndio bwana wa wanasheria za Kiislamu katika zama zake. Yeye ndio mkubwa katika zama hizi zote anayejulikana kwa ilmu, mchukue huyu nenda naye. Ikamwangukia Tausi bahati ya kuchukuliwa kupelekwa kwa nani? Kwa mkuu wa watawala wote wa ardhi zile za Kiislamu kwa wakati ule. Wa asdaquhum lahjata, na mkweli wao kwa matamshi, fi da'wati ila Allahi, katika kulingania kwa Mwenyezi Mungu. Yeye anatamka mambo ya ukweli tu. Lahaja manake matamshi au lahaja lugha. Fa alaika bihi, basi shikamana naye huyo, nenda kamchukue huyo. Fa aqbala alhajibu, akaja yule mlinzi, ala Taus, kwa Taus, waqala, akamwambia ajib da'wata, itikia wito amiri almu'minina wa kamanda wa Islam, ayuha sheikh, wewe shekhe, au itikia mwaliko. Da'wa inakuwa wito na inakuwa mwaliko, itikia mwaliko. Fastajaba Taus lahu min ghairi ibta'in, akauitikia mwaliko ule au akamuitikia Tausi pasina kufanya uvivu, pasina kuchelewesha. Tizama, unaona wanavyoni walivyo, unaitwa na kiongozi usemi mimi sendi. Mtu hakatai wito, wakataa nini? Aitiwalo. Mtu hakatai wito, hukataa aitiwalo. Kwa hivyo yeye hakukataa, kenda. Lakini huko akifika sasa nini ataambiwa? Ndio msimamo wake atautoa. Sisi tunachukua tabia za kususa, unanuna, sendi, wendi nini? Na yule ni kiongozi wa Kiislamu, hata kama anafanya sivyo, si ndio nafasi yako kumpa nasaha, kumwambia.
Na sasa tunapata watu namna mbili tu, ama mashekhe wanaojipendekeza kwa viongozi ikawa hata wakikosea hawawaambii, au mashekhe wanaosusia viongozi wakakaa kando hawatoi nasaha, wanashambulia. Basi ndio namna mbili tu. Lakini hawa matabina hawakuwa hivyo, alikuwa hakubaliani naye, lakini akiitwa anakwenda na akiulizwa anajibu na anasema ukweli. Hilo ndio jambo zuri mimi naloliona kuliko haya mawili ya kuwa wewe sehemu ya wapambe wa viongozi, kazi yako kutia fatha nyingi ila hadrati Nabii Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha, na nini pale, na madua yatafanywa marefu pale na kutetemeka na makashda na dondoka na hivi mbele ya viongozi. Au mwingine ukakamata member kazi yao kushambulia tu makafiri wakubwa, hakuna lolote linalofanyika. Sasa huyu anachukua msimamo tu wa kiwanazuoni kabisa, basi akakubali pasi na kufanya hivyo. Ukurasa wa 192 sasa, 292 tunakwenda nao, unasema dhalika, imekuwa hivyo, annahu kana yu'minu, kwa sababu alikuwa anaamini, bi anna, ya kwamba ala duati, ni wajibu kwa walinganiaji, ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu Taala, alla ta'ridha lahum fursa, isijitokeze kwa fursa yote, illa ktanamuha, isipokuwa wameitumia. Yeye ndio alichokuwa akiamini hicho Taus, kwamba wajibu kwa walinganiaji wa dini ni kutumia fursa zinazojitokeza. Ukiambiwa shekhe, njoo uwanja wa Amani, tuna mechi ya mpira itaanza saa 2:30 usiku, lakini kwanza utoe mawaidha alafu tucheze mechi, mimi nitakwenda. Sio nataka mawaidha, nitawaambia la kwanza msicheze faul, japokuwa mimi mpirani nilicheza faul, lakini sasa nishakuwa shekhe, msicheze faul. Si nitawapa mawaidha pale pale uwanja. Kwa nini nimeitwa kufanya nini? Kwenda kutukana? Lakini sasa shekhe mzima kenda uwanjani, ndio atakayosema. Sasa sisi misimamo yetu ama kususia ama kupendelea, sio ule msimamo wa wastani wa kunyosha mambo. Wa alla tasnaha lahum baridatun illa ibtada badiratun illa ibtadaruha, na kwamba lisichomoze kwao la kuchomoza ila hulifanyia haraka, lisichomoze kwao la kuchomoza ila hulifanyia nini? Hulifanyia haraka. Likijitokeza jambo wao wanalifanyia haraka kulishughulikia, hawaliachi. Yeye ndo katika tabia zake. Wakana yuqinu, na alikuwa na uhakika, ana yaqini, ana afdhala kalimatin, kwamba neno bora kabisa tukalo linalosemwa hiya kalimatu haqi, ni neno la ukweli. Urida biha, lilokusudiwa neno hilo, takwimu, kunyoosha, iwijaji, kilichokwenda upande, dhawi sultani, kwa wale wenye mamlaka, kilichokwenda upogo au kilichokwenda matege. Aiwaja katika Suratul Kahfi kuna aya inasema hivi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadida. Kwa hivyo wakana yuqinu, na alikuwa na yaqini, ana uhakika, anna afdhala kalimatin, kwamba neno lilo bora zaidi tukalu linalosemwa, hiya kalimatu haqi, ni lile neno la haki, urida biha, limekusudiwa neno hilo, takwimu, kunyoosha iwijaji kuliko kwenda upande, dhawi sultan, kwa wenye nini, utawala. Kunyoosha upogo pia inatumika, upogo au matege, kunyoosha matege ya wale wenye utawala, kunyoosha upogo wa wale wenye nini, utawala. Maneno ya kizamani hayo, upogo, matege. Lakini matege tunayajua, wako watu miguu yao imekaa. Sasa kwenda kunyoosha matege ya viongozi, sio matege ya miguu hapa, hatuzungumzii matege ya miguu, tunazungumzia fikra zao zilizokaa upande, kwenda kuzinyoosha zikakaa sawa sawa sawa. Ndio yale yale, hatutumii neno kwa maana ya kwanza tu, Watajinibuhum alhaifa waljawr, na kuwaepusha na dhulma na ujeuri, kuwaepusha na dhulma na ujeuri au pia unaweza kusema kuwaepusha na upendeleo na dhulma, waepukane na. Unakwenda kuambia mzee, hapa mnafanya si sawa, hapa mnadhulumu, hapa mnafanya utemi, hapa mnaonea. Dhulma na maonevu, dhulma na ujeuri, kwenda kuwaepusha nayo kwa kuwaambia. Sasa ikiwa hawataki, hilo litakuwa lao wao wenyewe, lakini wewe ushawaambia, ule wajibu wako wa kusema umefanyaje, ushautimiza. Wa takribuhum min Allah ta'ala, na kuwasogeza karibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana? Kwa hivyo huu ni wajibu wa wanazuoni, wala wasiukimbie kwa viongozi wa Kiislamu, hata kama wanatawala tofauti na wanavyotaka Mwenyezi Mungu, lakini madhali washakuwa watawala, kwenda kuwaambia mambo haya, wakikuita wakikualika, usiache. Na hata kama umekualika kwa jambo jingine la chakula, utapata nafasi ya kwenda kuzungumza nao.
Wewe hujaendea chakula, utakula na usionekane pale unakula huku kujiramba na kufakamia. Da, kumbe shekhe nalo halijala pudding miaka 10. Lete hiyo, jaza sana eh? Utakwenda kututukanisha kule. We nenda fanya mambo kwa kiasi. Madha Taus ma alhajib, alikwenda Tausi pamoja na yule mlinzi. Falamma dakhala ala amiri almu'minina, alipoingia kwa kamanda wa Waislamu, hayahu, alimwamkia tahiyat alislami. Faradda alkhalifatu tahiyata, khalifa akarudisha maamkizi bi ahsana minha, kwa uzuri kuliko vile alivyoamkiwa. Na hii iko kwenye Qur'an, wa idha huyitum bi tahiyatin fahayu bi ahsana minha au rudduha, mtakapoamkiwa maamkizi basi nyinyi yarudisheni kwa mabora kuliko yale au kwa usawa na yale yaliyotoka. Kwa mtu akamwambia assalamu alaikum, wewe unaweza kumuitikia wa alaikumus salam wa rahmatullah, au wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, wewe ukasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe unaijibu unarudisha zaidi kuliko, au mwende sawa sawa, assalamu alaikum wa alaikum salam, assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum salam wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ulichonipa na mimi nakupa hicho hicho, au ruduha. Lakini isiwe assalamu alaikum assalam, yeye akakwambia assalamu alaikum, mwambie salam eh? Sasa hapa umerudisha kidogo kuliko kile ulicho. Akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Wewe unafupisha, unayejibu unafanya kwa ufupi. Wako watu namna kama hiyo, anatoa akipewa kwa urefu anatoa kwa ufupi. Sasa ukipewa kwa urefu na wewe toa jibu kwa ukipewa kwa ufupi unaweza kujibu kwa urefu au kajibu kwa ufupi kama ilipokuja. Kwa hivyo akairudisha salamu kwa uzuri kuliko alivyopewa. Wa akrama istiqbala zairi, na akaheshimu mapokezi ya anayemtembelea. Yani akampokea vizuri, akamkaribisha, akamwambia kaa hapa eh? Sio ile umeitwa alafu ukifika mwenyewe unababaika, maanake huna mwongozo wote, unamuona tukakaa na kutizama tu. Sasa unajiuliza, nikae chini, nikae kwenye kiti, nisogee kiti kile cha karibu au kiti cha mbali? Hajakupa mwongozo, lakini unakwenda unamkuta yeye anakuja mlangoni, bwana, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, karibu bwana, tafadhali, njoo bwana, njoo, kaa hapa, kaa hapa. Unaona, anakuchukua, anakusogeza, anakuweka hasa pale pahala. Sasa hii ndio istikbali nzuri sana, mapokezi yaliyofanyika. Kama mapokezi namna kama hii. Hey, harari. Farada al-khalifa, kwa hivyo ndio wakana istiqbala zaidi. Wa adna majlisau, akasogeza makazi yake, akamweka karibu, isiwe tena wamekaa mbali, unasemaje? Sisikii vizuri, ongeza sauti yako. Kamweka hapa karibu ili hata wakisema kidogo kidogo waweze kusikilizana. Diplomasia kubwa sana hiyo. Ukisoma katika mambo ya itifaki za diplomasia kuna mambo makubwa sana. Zamani sisi nafikiri mpaka leo ipo, lakini haina nguvu sana. Lakini zamani kwenye shughuli zote, iwe harusi, iwe maulidi, hata ikiwa khitma, kuna kuwa na mtu maalum kazi yake kupokea watu, na anawachukua sasa, njoo njoka hapa, njoka hapa, njoka hapa. Na wakati mwingine unaweza kwenda wewe ukaona watu wamejaa, umechelewa kidogo, ukakaa nyuma kule, akaambiwa Sheikh Msabah yuko nyuma, ananyanyuka, anakushika mkono, simama, simama, njoo, njoo, iko nafasi yako, twende tu, anakuleta anakuweka. Ilikuwa hivyo. Na sisi watoto wadogo ilikuwa tunakaa nyuma nyuma kidogo eh? Na wale wakina Dachi wakati wao walikuwa ndio wakataji wa halua wakubwa, wao wanakaa nyuma huko ili wasionekane. Ikija halua anaianzia juu kwa vidole viwili cha shahada na hichi cha gumba, pa akinyofoa juu anararua, anatoka na pande linaning'inia linagonga kwenye kisugudi hapa pa, pa, pa. Na wakati mwingine na mfuko wa plastic pembeni anatoa, analitia kwanza, anatia mfukoni, anasubiri. Au kenda na koti siku ile mifuko ya ndani na ya nje. Wameacha siku hizi, yeye na Albahari ndio ulikuwa uhuni wao zamani, ujana wao na Kazoba huyu eh? Mpaka wakutane na wahuni wenzao kina Saidi Magirisi kina nani, ndio wanapewa kombe kwenda kukamata wapeleke, na akifika na kurusha yule, akikuona umekamata sipo analinamisha hivi, ukigusa hivi anapiga juu pa, anapiga hapa kwenye kiganja pa, unatoka na mafuta kwenye vidole, tunabakia kuramba, mshenzi kweli huyu jamaa eh? Siku hizi yamebadilika hayo, halua zinakatwa zinatiwa kwenye pakti, unapewa nini sambusa. Kwa hiyo haina tabu sana. Ile ya zamani ilikuwa ina mashaka yake, naikumbuka. Saidi, unaikumbuka ile? Azile mikopo mmekuja kwa sababu hiyo iko balaa. Msikiti Ruta pale ilikuwa vurugu ikija halua. Haya bwana. Kwa hivyo akamkaribisha na nini, yote yale yakawa yameondoka.
Thumma akhadha yusailu, kisha akaanza kumhoji, anamuuliza amma ashkala alai, kwa yale mambo aliyompa mushkil min manasikil haji, katika ibada za hija. Anamuuliza, bwana, mimi nataka kufanya tamattu'i, lakini hapa naanza vipi, hapa nini, yale yote akawa anamuuliza. Wa yunsitu ilayhi, na ananyamaza kwake, fi tawqiri, katika kuheshimu, ijlali na kutukuza. Anapojibu anamsikiliza kwa utulivu, hamrukishi, haingizi maneno katikati, anampa nafasi heshima inavyostahili kama mwanachuoni. Qala Taus, Taus akasema, falamma sha'artu anna amira mu'minina qad balagha bughyatahu, basi nilipohisi, sha'artu, nilipohisi kwamba huyu amiri almu'minina qad balagha, ameshafikia bughyatahu, utashi wake, yani keshamaliza analolitaka, hakuna cha kuzungumza tena, tubaki tunatumbulia na macho tu, alichouliza akauliza, nishamjibu chote. Walam yabqa ladaihi, na akijabaki kwake, ma yasalu anhu, anachokiulizia. Qultu fi nafsi, nikasema ndani nafsi yangu mwenyewe, inna hadha almajlisa la majlisun yasaluka Allahu anhu ya Taus, hakika hichi kikao ni kikao ambacho Mwenyezi Mungu atakuja kukuuliza kuhusu kikao hichi we Tausi, kwamba iko siku uliwahi kukutana na mkubwa huyu, baada ya kukumjibu maswali yake ulimwambia kitu chochote cha ziada? Thumma tawajjahtu ilayhi, kisha nikamwelekea, wa qultu, nikasema, ya amira almu'minina, ewe kamanda wa Islam, inna sakhratan kanat ala shafiri bi'rin fi qa'ri jahannama, hakika kuna jiwe kubwa au mwamba, kanat limekuwa, ala shafiri, kwenye mdomo, bi'rin wa kisima, fi qa'ri, katika shimo, jahannam la jahannam. Chini kakwambia namba moja, shafiri fauka bi'ri, juu ya kisima, lakini shafiri ni mdomo wa kisima au mdomo wa shimo. Wa kuntum ala shafa hufratin mina nari, ni pia inatumika. Kwa hivyo shafiri akasema, waqad dhallat tahwi, na likaanza kuporomoka, fi hadhihi albir, katika kisima hichi, 70 kharifan, miongo 70, hata balaghat qararaha, mpaka likafika kwenye kituo chake chini kabisa kule, likafika chini. Atadri, unajua, liman a'adda Allahu hadhihi albira, kwa nani Mwenyezi Mungu kaandaa kisima hiki, min habari jahannam, katika visima vya jahannam, ya amira almu'minina, yeye kamanda wa Islamu. Faqala, akasema, min ghairi rawiyatin, pasina kusita, la, sijui. Maana hata hakuchukua muda wa kutafakari, akasema sijui, moja kwa min ghairi rawiyatin, pasina kusita, moja kwa moja. Thumma ada ila nafsi, kisha akajirudi mwenyewe kwenye nafsi yake, wakala, akasema, wailaka, ole wako, liman aaddaha, kwa ajili ya nani kaliandaa hili. Hii wailaka, ole wako, si kwamba anamkemea, manake anashtuka na kushangaa, Ehe, nani basi kaandaliwa kisima hicho, shimo hilo? Faqultu, nikasema, aaddaha Allahu, ameliandaa Mwenyezi Mungu shimo hilo, jalla wa azza, mtukufu alitukuka, liman ashrakahu fi hukmihi, kwa yule ambaye kamshirikisha kwenye utawala wake, fajara, akadhulumu. Jara kudhulumu, jaur au kuonea watu, yani kwa yule ambaye amemshirikisha katika utawala wake, kuwa Mungu kakupa sehemu katika utawala wa dunia, maana ni utawala ni wa Mwenyezi Mungu, kakushirikisha wewe kwenye utawala wake, kwamba kakukatia kipande hichi, haya wewe rais, au wewe mfalme, haya wewe mkuu wa mkoa, wewe mkuu wa wilaya, wewe sheha, umepewa kijipande hivi katika ardhi ya nani? Ya Mungu. Lakini wewe sasa ukaonea watu, wakati mamlaka ile ni mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Basi kisima hiko, shimo hilo kama la kisima kubwa sana lenye moto mkali, ameliandaa kwa ajili ya watu wa namna hiyo. Hakumwambia akaliandaa kwa ajili yako, lakini na yeye ndo kashamgusa hapo. Ameliandaa kwa ajili ya watu wa namna hiyo, watakaodhulumu katika mamlaka, waliotumia madaraka yao kuonea wanyonge. Fa akhadhat Suleimanu lidhalika ra'datun, ukamchukua Suleimani kwa maneno hayo kutetemeka. Ra'da ni inatokana na radio. Ra'da, ukamchukua mtetemeko, akatetemeka. Dhanantu lidhani maha, pamoja na mtetemeko huo, anna ruhahu, kwamba roho yake satasadu, itapaa sasa hivi kwenda mbinguni, min baini jambai, kutoka baina ya mbavu zake mbili. Yani nilimwona anatetemeka mpaka nikafikiria atakufa sasa hivi. Wajaala yabki, akaanza kulia. Walibukaihi nashijun, na kilio chake kikawa kina miguno, yuqatti'u, inayokatakata, niyata alqulubi, mishipa ya nyoyo. Yani analia kwa kuguna mpaka na wewe unapata maumivu. Fataraktuhu, nkamwacha na kilio chake, wansaraftu, nkaondoka. Nimeingia kwa furaha, nimeondoka kwa huzuni. Wa huwa yujazini khaira, na yeye bado Ananiambia jazakallahu khairan, jazakallahu khairan. Yujazini khairan, maana ananiambia jazakallahu khairan, Mungu akulipe nini? Akulipe khairi kwa mawaidha ulionipa. Hivyo ndivyo alifanya Taus. Kaondoka mfalme au mtawala akamkaribisha akiwa na kicheko, lakini alipoondoka akamwachia kilio kwamba nenda katafakari, unatawala, Mungu kakupa pande katika ulimwengu utawale, lakini utawala wote kimsingi ni wa Mwenyezi Mungu. Tazama sana usionee wanyonge, usidhulumu watu kwa sababu wewe umepewa mamlaka na Mwenyezi Mungu, utakuja kuulizwa. Walamma waliya Umar ibn al-Khattab, na alipokuja kutawala Umar ibn al-Khattab al-khilafa au khalifa, ba'atha ila Taus, alipeleka ujumbe kwa Taus bin Kaisan, yakulu, anamwambia ausini ya Aba Abdurrahman, hebu nipe wasia wako, mimi ndo nishakuwa mtawala sasa, ewe Aba Abdurrahman, ambaye ndo huyo Taus. Fakataba ilayhi, akamwandikia Taus risalatan, barua, fi satrin wahidin, katika mstari mmoja tu. Qala fiha, akamwambia ndani ya barua hiyo, idha aradta an yakuna amaluka khairan kulluhu fastamil ahla alkhairi wassalam. Barua hiyo ina sentence hiyo tu hapo. Idha aradta, utakapotaka, an yakuna amaluka khairan kulluhu, amali yako iwe yote ni khairi, basi fastamil, watumie ahla alkhairi, watu wa khairi katika kazi zako. Chagua watu wazuri wa kusaidia kazi, usichague mijitu mibovu katika kukusaidia kazi. Vitendo vyako vyote vitakuwa vibaya. Ukitaka vitendo vyako viwe vizuri, chagua wasaidizi wazuri utakaowapa kuongoza maeneo, wawe watu wazuri, watakufanyia kazi nzuri. Lakini ukichagua watu wabaya, utabaki wewe mzuri, lakini wasaidizi wako wote wakorofi na uongozi wako wote utaharibika. Tumefahamiana? Wassalam. Ndio mwisho wa barua hiyo, mstari huo tu. Falamma qaraa, aliposoma Umaru ile Umar ibn Abdul Aziz risala barua hii, qala, akasema kafa biha mauidha, imetosha hii kuwa ni mawaidha, si lazima kusema maneno mengi. Kwa hivyo hapa tunajifunza pia kuwa mawaidha si lazima kusema maneno mengi, unaweza kusema kidogo tu yakatosha, na unaweza ukasema mengi na watu wakawa hawakujua kitu gani unakusudia kusema, umepiga maporojo tu. Kafa biha mauidha, imetosha barua hii kuwa mawaidha. Walamma alat alkhilafatu ila Hisham ibn Abd al-Malik, na ulipokwenda ukhalifa kwa Hisham bin Abd al-Malik, wanakufa tu, Suleiman kafa, Omar kafa, sasa kaingia Hisham, lakini Taus yuko pale pale pale. Na wakati mwingine unaanza kuona kuwa wanazuoni faida zao wanaweza kukaa muda mrefu kuliko viongozi, kwa sababu ule uongozi kule una pressure, una ugomvi, una mahasidi wengi sana. Kama hajawa na ulinzi imara, mara nyingi hata maisha yake yanakuwa hata hatarini. Lakini huko wakina sisi unatembea kwa miguu, unapanda vidaladala, unapanda vibaskeli, saa 6 za usiku, Sheikh Msabaha uko hapa eh. Umekosa usafiri, ingia twenzetu. Angekuwa waziri, angekuwa waziri uko hapa ukosa usafiri, magari yote mlionayo washenzi, tembea kwa miguu. Yaani wakati mwingine ndio tunasema Mwenyezi Mungu bwana, chochote anachokupa wewe ridhika tu. Chochote kinachokupa ridhika tu. Ukipata kikubwa shukuru, ukipata kidogo shukuru. Nenda katika maisha yako. Ukipata kingi usifanye kiburi, na ukipata kidogo usilalamike sana. Basi utaishi kwa raha kabisa. Lakini ikiwa kila wakati mawazo yako ukubwa ukubwa ukubwa, ndio itakuwa tatizo. Nakumbuka siku moja nilikuwa natoka Ijitimai ya Kidoti. Sasa kulikuwa kuna mtu alikuja kutoka Kenya, ndege yake ni saa 10 alfajiri anaondoka. Kwa hivyo mimi nilishamaliza mada yangu kule. Kwa hiyo tukaondoka kule kama saa 7 hivi za usiku na gari. Sasa inamleta airport. Nafikiri ilikuwa reporting time kwake saa 9 hivi. Mimi nikashushwa pale Kiembeni, ile njia ya kuingia Ijitimai ile, wakanishusha pale. Nimeshuka pale, hakuna boda boda, hakuna chochote, saa 8 tena za usiku zinakwenda. Nikasema hapa ngoja ni utwange mguu mpaka kule. Kimya. Hata ikidondoka sindano utaisikia ngenge. Basi natembea tembea, kuna kibanda pale cha jamaa wametoka bara, sijui Wanyamwezi wale, sijui wa Makonde wako pale. Sasa aliposikia mtu anatembea chacha, ana bonge la panga akatoka.
Kutoka akaangalia, lishehe hili ni lile lishehe. Akaambia lishehe, umechelewa. Umechelewa sana basi, lakini hii njia si nzuri sana, ngoja nikusindikize basi. Akanisindikiza mpaka kule Jitimai kwa miguu. Alafu yeye akarudi. Namgongea mlinzi, anambia umekuja kwa miguu wewe? Umekuja na nani? Nikamwambia kuna Msukuma mmoja, Mungu ambariki, alinisindikiza na panga, lishehe kaniita. Umenifahamu? Sasa ukiishi na watu kwa amani, raha kabisa. Huna shida yote. Hakuna mtu anashtuka akikuona labda hivi, anakuogopa, anakuwa na amani kabisa. Taus maskini ya Mungu ndo kaishi maisha hayo. Maisha yake yote. Na kakukutana na watu wakubwa wakubwa katika dola ya nchi zile, lakini yeye alikuwa mtu wa kawaida tu. Wallahi ananipeleka mbali kwa kweli huyu jamaa. Basi kana Tausi bin Kaisani ma'ahu walamma alat alkhilafatu ila Hisham, ulipokwenda ukhalifa kwa Hisham bin Abdul Malik, kanat ilikuwa li Tausi bin Kaisani ma'ahu, Taus bin Kaisani pamoja na huyu mtawala, mawaqifu, misimamo mashuhura, mashuhuri sana, mathura iliyopokewa. Hebu tuone misimamo hiyo mashuhuri na iliyopokewa. Min dhalika, katika hayo, anna Hishaman, kwamba Hisham qadima albayt alharama hajan, alikuja katika jumba lile mji, jumba tukufu la Maka akiwa anafanya hija. Falamma sara fil harami, alipofika katika eneo lile la tukufu la Maka, qala li khassatihi, akawaambia watu wake wa karibu, min ahli Makka, katika watu wa Maka, iltamisu lana rajulan, katutafutieni mtu min sahabati rasuli, katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Faqalu lahu, akamwambia inna sahabata ya amira almu'minina, wakamwambia hakika masahaba, ewe kamanda wa Islam, qad talahaqu, wameshaungana birabbihim, na Mola wao, wahidan ithra akhar, mmoja baada ya mwingine. Yani kwa masahaba hapo washakufa wote, ndio maana washaungana na Mola wao mmoja baada ya mwingine, wameshakufa. Hata lam yabqa minhum ahadun, mpaka imekuwa hajabaki miongoni mwa masahaba yoyote hapa, hatuna sahaba hata mmoja hapa Maka sisi, washakufa wote. Alipofika faqala, akasema idhan, kwa hivyo basi, famina tabina, katafuteni katika matabina waliojifunza kutoka kwa masahaba waliokaa nao. Fautiya bi Taus bin Kaisan, akaletwa tena Taus bin. Unaona watawala wale wanabadilika, kakutana na yule wa kwanza, wa pili na huyu wa watatu, na wale wanakufa. Yule wa kwanza kafa, akaja wa pili akafa, akaja huyu wa tatu. Sasa Taus bado anadunda na kila wakati anaitwa. Haya, faqala idhan fa rabbina fautiya bi Taus. Falamma dakhala alayhi, alipoingia kwake, khala'ana alayhi bihashiyati, akavua viatu vyake katika mwanzo bisatihi wa busati lake, au katikati ya busati lake. Yeye hakuvua viatu kule nje, kavua viatu kwenye lile eneo la kwamba unataka uingie ushavua viatu, yeye ndo akaenda akavivua viatu katika lile eneo, akakanyagia busati, akalikanyaga viatu, alafu ndo akavua. Na wenzake wote kaona wamevua kule viatu. Lakini anataka kufundisha kitu. Umenifahamu? Kwa sababu huyu Tausi hapa ni sawa na babu wa huyu anayetawala. Kwa sababu ikiwa Suleiman kakutana naye aliyekuwa mtawala akafa, akaja Umar bin Abdul Aziz akakutana naye kafa, akaja huyu Hisham. Kwa hivyo huyu Tausi kwa huyu anakuwa sasa na babu yake. Sasa wewe babu yako kwa mfano kaja kutoka shamba huko na viatu vyake vinatope, alafu kaingia ukumbini hajavivua, utamfokea? Utasema huyu babu sio anazeeka au nini, hajaona toto umevua viatu kule. Unamwacha vivue pale, baadaye unakwenda kuchukua babu viatu tunaweka hapa. Unarudi unakwenda unaviweka, lakini humfokei kwa sababu ushajua kuwa babu. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa hebu tuone ataipokea vipi hii Hisham. Lakini ye akaingia akaenda akavua viatu katikati ya busati. Yawe kishindo hicho. Wasallama alayhi min ghairi an yad'uhu bi amiri almu'minin, akamsalimia bila kumuita amiri almu'minin, akamwambia tu salamu alayka ya Hisham. Hakumwambia salamu alayka ya amir almu'minin, yani vile kumwambia shikamoo mheshimiwa rais, hakusema, akamwita tu baba vipi vipi mshikaji, mambo safi namna kama hii. Hakumpa ile kile cheo chake, na babu ana haki ya kumtania mjukuu. Kwa hivyo hapa anatizama atapokea vipi huyo, yale madaraka yamemkaa sana au vipi? Anakwenda naye. Ndio kama mimi kuna watu wanaita Sheikh Salum, Sheikh Msabah, kuna wengine wanaita tu vipi, Salum Sabah vipi, na mimi sikasiriki. Na mara nyingi wanaoniita kwa kunikata majina ni wale wanaonijua mimi tangu nikiwa mdogo au tumecheza pamoja. Kwa hivyo yule mimi hanikeri akiniita, si lazima uniite shekhe.
Lakini ukiniita shekhe ni faida yako mwenyewe, hasa kama unaona kuwa mimi natoa elimu unafaidika, niite shekhe, kwa sababu itakuwa na wewe mwenyewe una faida ya kuheshimu nini wanawazuoni. Lakini kama hukuniita shekhe, mimi wala hunikeri. Hunikeri kabisa. Wala usiogope. Usio kanitalumu tu lile jina la utotoni. Basi lile usiniite. Hilo lishatia saini eh. Haya bwana. Wa khatabahu bismihi duna an yukanniyahu, na akasema naye kwa jina lake pasina kumuita kwa fumbo. Desturi za Waarabu hasa wa zama zile ndo kabisa, ukishakuwa umezaa ushapata mtoto huitwi jina lako kwa heshima, unaitwa Abu fulani, Abu Abdullah, Abu Said, kif halak. Sio tena kuitwa tu Salim. Inakuwa kama vile umedharauliwa. Ukishakuwa na watu wa bara wanayo hiyo tabia. Mara nyingi mtu akishakuwa akapata mtoto tu, Baba Saidi, Baba Omari, Mama Saidi, Mama Juma, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naye akamwita lile lile jina lake, Hisham. Umefahamu? Anamuonesha dharau kidogo. Akamwagia mambo kama hayo. Wajalasa kabla an ya'dhana lahu biljulus, na akaenda akakaa kabla hajamruhusu kukaa. Amwambia mzee, karibu, tafadhali kaa hapa. Yeye kaenda akachagua mahala akakaa kitako, vipi? Umefahamu? Kavunja vunja zile taratibu zote zilizozoeleka za kukaribisha watu katika nyumba kubwa. Kwa makusudi ana kitu bakora hii. Fastashata, akakurupuka Hishamu ghadhaban, kwa hasira. Akakurupuka kwa hasira. Hatta badal ghaidhu, mpaka ikadhihiri hasira au hamaki fi ainaihi, ndani ya macho yake mawili. Namna gani huyu hana adabu mzee huyu? Mimi hajui kama ndio kiongozi mimi hapa na nini na mambo kama hayo. Dhalika, imekuwa hivyo, annahu raa, kwamba yeye kaona fi tasarufati, katika vitendo vyake, tilka vile ijtiraun alayhi, kujifanya jasiri juu yake, kujifanya jasiri juu yake, wanailan, na kuitia dosari, min haibati, hadhi yake, amama julasaihi, mbele ya wale wenzake walokaa, maana palikuwa pana watu pia, warijali hashiyati, na watu wa upambe wake, wale walinzi na watu wake wa karibu, kanifanyia hivi dharau mbele ya watu wangu wa karibu. Baida, isipokuwa anahu, kwamba yeye malabitha, hakuchukua muda mrefu, antadhakara, akakumbuka, anahu fi haramillahi azza jalla, kwamba yuko katika eneo tukufu la Mwenyezi Mungu la Maka, hutaki kukasirika wala kugombana, unatakiwa ufanye subira, sababu yeye kaja kwa ajili ya hija. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji. Ukishahirimia hija unatakiwa uwe na adabu za hali ya juu. Uko kambini pale, uwe na adabu kila wakati kwa mkubwa wako, suluti umenyooka sawa sawa. Kwa hivyo akakumbuka hilo akasema, msije nikaharibu hija yangu, sio kwa sababu ya yule mzee. Yani kama vile akasema ole wake huyu, au bahati yake kweli kweli kwamba nimo ndani ya hija. Ingekuwa simo ndani ya hija ningemcharaza mikwaju mbele za watu. Umenifahamu? Au kama vile nyumbani pana msiba hivi, kafa mtu alafu umemkera babako, anavumilia, anasema tena ndo kuna msiba hapa, ukimpiga itakuwa utaonekana kama uheshimu. Lakini ukimalizika msiba, bwana umefahamu mambo si sawa sawa. Isingekuwa ule msiba ningekucharaza mikwaju, usifanye tena. Umeona eh? Sasa yale mazingira sasa yamemzuia. Faraja ila nafsi, akairudi nafsi yake. Waqala li Taus, akamwambia Taus, ma hamalaka, nini kilichokupelekea Taus ala ma sanata, kufanya hayo uliyofanya? Sasa anamuuliza kwa lugha ya wepesi sasa, kwa sababu gani umefanya mambo haya? Si kawaida yako, mbona umefanya mambo tofauti kidogo? Faqala, akasema, wama alladhi sana'tu, kwa nini nimefanya nini? Akamwambia kama vile hajui alichoki. Faada ila alkhalifati ghadhabu, ikarudi kwa yule khalifa ghadhabu yake, wakaidhuhu, na hamaki yake. Waqala, akasema, khala'tana alaika bihashiyati bisati, kwanza umevua viatu vyako katikati ya busati langu, si adabu. Walam tusallim alayya, na hujanisalimia, biimrati almu'minina, kwa jina la amiri almu'minina, umeniita salamu alayka ya Hisham, hukunipa cheo changu. Wasamaitani bismi, na ukanitaja kwa jina langu. Walam tukannini, wala hujanitajia ile fumbo langu la kuitwa Abu fulani. Na desturi zetu sisi tunaitana Abu fulani. Kama hawa jamaa zetu masoksi siku hizi nao, hata kama hana mtoto atajita tu Abu Omar, Abu nani, eh? Lazima apate ile Abu Abu Abu, eh? Hatukatai, ni heshima na ni desturi njema soksi, lakini msilazimishe sana katika jamii zote, eh? Sasa inategemea jamii na jamii, basi kuilazimisha mno tena mpaka ikawa sunna mutabaa, Hii kidogo itakuwa ngumu eh? Badru we Abu nani we? Abu Muhammad. Mimi naitwa Abu Abdul Majid. Sasa mtoto wangu wa mwanzo na Abdul Majid. Na wakati nasoma mimi chuoni Saudi Arabia, wanafunzi wenzangu wengi baada ya kuambia mimi na mtoto wa kwanza nikaonesha na picha, basi wakati ha ya Aba Abdul Majid, kaifa asbaht eh? Wanaita Abu Abdul Majid. Hawaniiti kwa lile jina langu lenyewe. Kweli ni sehemu ya adabu tunakubali. Lakini msilazimishe kupita kiasi, hata kama mtu ni mgumba na mke wake tasa. Msizidi eh? Twendeni taratibu pole pole, elimisheni umma. Lakini si jambo baya, wakati wanalichukulia kwa nguvu kubwa kubwa sana. Eh? Masoksi eh, kwani wewe mwanao anaitwa nani? Wa kwanza? Eh? Ah, kwa hivyo utaikuwa abu huyo huyo. Haya, twende. Thumma jalasta min ghairi idhni, kisha umekaa kitako pasina ruhusa yangu. Ndio desturi za Waarabu, unaweza ukiwaona wamesimama maana hawajaruhusiwa kukaa. Siku hizi imepungua ile, lakini zamani wazee wetu wa Kiarabu wote ndio hivyo. Kama hajaambiwa haya go go out ijlis, hakai. Na ndio maana unaambiwa usichelewe kumwambia kaa kitako, vinginevyo utamkuta kasimama tu muda wote, alafu utaonekana wewe huzijui zile desturi. Lakini ndio yanakufa kufa hayo, kwa sababu Waarabu wote wamekuwa Waswahili huku kwetu siku hizi. Hakuna tena hizo tabia, zinapotea. Wala mie sina. Faqala Taus bihuduin, Taus akasema kwa utulivu kabisa, wala hakuwa na mapapara. Akasema amma khal'un alayya bihashiyati bisatika, ama kuvua viatu vyangu katikati ya busati lako, fa ana akhla'uhuma baina yaday rabbil izza, kwa sababu mimi naivuvua viatu viwili mbele ya Mola wa utukufu, kula yaumin, kila siku, khamsa maratin, mara tano. Fala yuatibuni, hani laumu, wala yaghdhabu alayya, wala hakasiriki kwangu. Kwa hivyo mimi kwako wewe kukuvulia viatu, kutokuvulia viatu, kuvulia viatu katikati ya busati lako, wala si tatizo lolote. He, hatari. Wa amma qauluka, ama kusema kwako, inni lam usallim alayka bi imratil mu'minina, kwamba manake mimi namvulia viatu Mwenyezi Mungu, sio wewe. Nikitaka kuingia msikitini navua viatu kwa ajili ya Allah. Sasa tena nikiingia kwako nivua viatu, nitakuwa nimekufananisha na yeye. Sasa mmetaka kukutofautisha wewe na Mwenyezi Mungu kwa kuvivua viatu baada ya kuingia. Isiwe na mavivua viatu kabla ya kuingia. Kampa hiyo sababu. Pengine anataka kupima ile jeuri yake, lakini sasa kampa sababu hiyo kwamba mimi nimevulia ndani kutofautisha na anapoingia msikiti. Humu si msikitini, humu ni nyumbani, kwa nimevulia ndani. Msikitini ndo navulia nje. Humu si msikiti. Watu hawa hatari. Wala fala yu'atibuni wala yaghdhabu alayhi. Wa amma qawluka, ama kusema kwako, inni lam usallim alayka bi imratil muslimina, kwamba mimi sijakusalimia wewe kwa amri kwa amiri almu'minina, falianna jamia almu'minina laysu radhina bi imratika, nataka nikufahamishe kuwa si waislamu wote walioridhia kwa wewe amiri almu'minina, wengine hawakutaki. Kwa hivyo mimi nimewakilisha wale wasiokutaka. Tunao watu namna hii katika dunia leo, matabina kama sisi. Sahaba hatujawapata. Sasa tuwatizame hao matabina, sijui tutarukia mti gani? Si kila mti tunaorukia tunateleza. Haya, wakati khashitu, na mimi nimeogopa anakuna kadhiban, kuwa muongo, idha da'autuka, nikakuita bi amiril mu'minina, kwamba ni kamanda wa Waislamu wote, wakati kuna baadhi ya Waislamu hawakutambui kama kamanda wao. Kwa hivyo nikaona bora nipunguze kukuita hivyo. Wa amma ma akhadhtahu alayya min anni nadaituka bismika, ama ulilonichukulia kuwa mimi nimekuita kwa jina lako, walam ukannika, na sijakuita kwa jina la fumbo kuwa ni baba fulani au baba fulani, fa inna Allah azza jalla nada anbiyahu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kawaita manabii wake biasmaihim, kwa majina yao. Ya Isa inni mutawaffika, ya Musa, ya Ibrahimu qad saddaqta. Hakumwambia ya aba Ismail, kamwambia ya Ibrahimu qad saddaqta ruya. Sasa ikiwa Mungu kawaita mitume bila kuambia aba fulani, tena mimi nikiwa sijakuita aba fulani, tatizo litakuwa liko wapi? Jamaa kajipanga. Mwaka huu tumejipanga, kajipanga kweli kweli, kachukua pointi zote. Faqala, akasema Mwenyezi Mungu asema ya Daudu, ya Yahya, ya Isa, wakanna a'daahu, lakini maadui zake ndo kawaita kwa majina ya watoto wao au majina ya mambo fulani fulani, kama alivyosema faqala tabbat yada abi lahabin. Kwa hivyo wewe unataka nikupe mfano wa mitume au mfano wa Abu Lahab?
Nikupe mfano upi? Nimeacha kukupa mfano wa Abu Lahab, nimekupa mfano wa mitume. Kasoro iko wapi? Hii hoja kubwa. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Wa amma qauluka, ama kusema kwako, inni jalastu qabla an ta'dhana li, kwamba mimi nimekaa kabla hujaniruhusu. Fa inni sami'tu amira almu'minina Ali ibn Abi Talib yaqul, kwa mimi nimemsikia kamanda wa Uislamu Ali ibn Abi Talib akisema, idha aradta an tandhura ila rajulin min ahli an-nar, ukitaka kumtizama mtu katika watu wa motoni, fandhur ila rajulin jalisin, mtizame mtu ambaye kakaa, wa haulahu qaumun qiyamun, na pembezoni mwake kuna watu wamesimama, baina yadayhi, mbele yake, basi huyu ana alama za watu wa motoni, kwamba yeye kakaa kitako alafu watu wamesimama. Sasa mimi sitaki kukutia motoni, nikaona bora nikae kitako nisisimame. Jamaa huyu ana hoja. Fakarihtu, basi nikachukia, antakuna dhalika arrajula, usije ukawa wewe ndo mtu huyo, alladhi udda min ahli nari, ambaye kahesabiwa katika watu motoni. Fa atraqa Hishamun ila al-ardhi, akaangusha uso Hishamu kwenye ardhi, khajalan, kwa kuona haya, kule kuona kuwa anamlaumu kwa mtu ambaye ana hoja juu ya kila jambo alilolifanya. Thumma rafaa rasahu, kisha akanyanyua kichwa chake, wakala, akasema, idhni, nipe mawaidha ya Aba Abdurrahman, e Baba Abdurrahman. Haya si mawaidha, haya ni yale umenijibu ndio yataka kuyajua. Sasa nataka mawaidha. Haya yalikuwa ni majibu tu ya yale ambayo yalimletea tabu, na huyu aliyatengeneza makusudi kwamba nitakwenda kufanya hivi na ninamjua hivi ndio atakavyoripuka na nitamjibu hivi. Kwa hivyo kampreempt. Ndio watu wenye akili, anakuwa yeye ule mchezo kashaucheza wote kiakili tangu mwanzo, kakaa nafikiri nikisema hivi atanijibu hivi, akijibu nitamjibu hivi, basi yanatoka tu kama kompyuta pale pa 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 pa, Kamaliza. Sasa nipe mawaidha basi. Faqala, akasema, inni sami'tu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu yaqul, karudi tena, nimemsikia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, inna fi jahannama hayatin, hakika katika jahannam kuna majoka, kalqilali. Qilali anasema chini al-amida at-tawila al-aliya au nini al-ghalidha. Al-ghalidha, hilo la mwisho neno gani limefutika kwangu chini huko namba 5. Al-ghalidha, nguzo ndefu ngumu, ndo anasema. Kwa hivyo katika jahannam kuna majoka kama nguzo, wa aqariba, na nge, kalbighali, kama nyumbu, nge mmoja kama nyumbu kwa ukubwa wake. Nyumbu unamkadiria kama zaidi ya punda kidogo na chini ya farasi, namna kama hiyo. Taldaghu kulla ra'in la ya'dilu fi ra'iyati, humtafuna au humuuma kila mchungaji ambaye hatendi haki katika raia wake. Anakusudia kila kiongozi ambaye hawatendei haki raia wake, basi hawa wanyama kazi yao kumtafuna tu mtu huyo huko motoni. Thumma qama, kisha akanyanyuka, wansarafa, na kuondoka bila hata ya kuaga. Hayo ndo mawaidha akakitoa. Wa kama kana Taus, na kama alivyokuwa Tausi, yukbilu ala baadhi ulil amri, alikuwa anawakabili baadhi ya watu wenye dhamana za uongozi, tadhkira lahum, kwa kuwakumbusha, wataujiha, na kuwaongoza cha kufanya. Faqad kana, na hakika alikuwa vile vile, yu'ridu an ba'dhihim, baadhi yao anawapunguza, anawapuuza, al-akhara tabkitan wa ta'niban, istihanatan bihim wa ta'khira lahum, tabkitan wa ta'niban, kwa kuwakomoa na kuwasusia, kwa kuwakomoa na kuwasusia, kama wamezidi mno, ambao hata ukenda ukawapa mawaidha hakuna litakalowasaidia, yeye anawakomoa na anawasusia, hana haja nao, hendi. Kwa hivyo anatizama, sio kila kiongozi tu anayemwita halafu yeye akafanyaje, akenda. Hadatha ibnuhu, kasimulia mwanawe, qala, akasema, kharajna dhata sanatin, tulitoka mwaka mmoja, maa abi, pamoja na babangu, hujajan, tukenda kuhiji, min al-Yaman, tunatokea Yemen. Fanazalna fi ba'dhi al-muduni, tukashuka katika baadhi ya miji, wa alaiha amilun, na katika miji hiyo kuna mtawala, gavana, kama mkuu wa mkoa, yuqalu lahu, anaitwa Ibnu Najih, Ibnu Najih. Wa kana min akhbath al-ummali, na alikuwa katika makhabithi wa wakuu wa mikoa, mkorofi kweli kweli. Wa aktharihim jur'atan, na mwingi wao wa ujasiri, ala alhaqi, dhidi ya haki, yeye anakuwa jeuri dhidi ya haki. Wa ashaddihim ighalan, na mkali wao kwa kuyoyoma, fil batili, katika batili, yani kuingia mno, ighalan, kuyoyoma katika batili, yani kwenda mno katika mambo ya batili. Fa ataina masjid albaladi, tukafika kwenye msikiti wa mji huo, nuridu adaa almaktuba, tunataka kutekeleza sala ya faradhi. Fa idha mara Ibnu Najih, Ibn Najih kad alima, amejua biqudumi abi, babangu kuwa kaingia katika eneo lake. Fajaa ila almasjid, naye akajileta msikitini. Kajileta msikitini, nimetafsiri kajileta, sio kaja, kwa sababu hakuwa na nia kuja msikitini pale, ila alipojua kuwa babangu amefanyaje, amefika. Fajaa, akajileta. Waqaada baina yadayhi, akakaa mbele yake, wasalama alayhi, akamsalimia. Falam yujibu abi, babangu hakumuitikia. Wadara lahu dhahrahu, akamgeuzia mgongo kabisa, atakata kumtizama. Faatahu an yamini, akamfuata upande wake kulia, wakalama, wakamsemesha. Faaradha anhu, akampuuza. Faadala ila yasari, akaenda upande wake kushoto, wakalama, wakamsemesha. Faaradha anhu aidan, akampuuza vile vile, hataki kuzungumza naye. Falamma raaitu dhalika, umeona ndo lile nilosema kuwagomea na kuwasusia. Tumefahamiana kwa kuwakomoa na kuwasusia. Falamma raaitu dhalika, nilipoona hivyo, qumtu ilayhi, mimi nikasimama kumwendea, wa madatu yadi, nikaunyosha mkono wangu na upande wake, wasallamtu alayhi, nikamsalimia. Wa qultu, nikamwambia, inna abi lam ya'rifuka, babangu haja kujua we nani, ndio maana akakufanyia hivi. Najaribu kupunguza makali yale asije akakasirika, na huku baba namjua msimamo wake. Faqala bal inna abaka ya'rifuni, hapana, baba yako ananijua mimi, ananijua mimi nani, kafa maksudi. Wa inna ma'rifatahu bi hiya, na kule kunijua yeye mimi, hiya allati, ndiko ambako ja'alatu kumemfanya, yasna'u ma ra'aita, anafanya haya unayoyaona, ananifanyia kwa kuwa ananijua. Ingekuwa hanijui wala singefanya haya. Thumma madha, kisha akaenda, wa huwa sakit, naye kanyamaza kimya, la yakulu shay'an, hasemi kitu. Falamma udna ila almanzil, tuliporudi nyumbani, iltafata ilayya abi, babangu akanigeukia, wakala, akanambia, ya Luka, we mpumbavu we, tasliqu haulai bi alsinatin hidadin fi ghaibatihim, unawasakama watu hawa kwa ndimi kalikali wakati ambapo hawapo. Fa idha hadharu, wakihudhuria, khadha'ta lahum, unawanyenyekea bilqauli, kwa kauli. Yani wakati hawapo unawasema vibaya kwa kweli, we unawasakama kwa maneno makali makali, wanatuzulumu baba wabaya. Haya, yule pale kajitokeza, mbona unakwenda kumchangamkia? Unamchangamkia nini? Na ni mtu mbaya. Ndio haya mambo yetu sisi. Mtu kama hayupo watu wanajifaragua kumsema, akitokea huyo huyo anakuja, anakuja, basi basi amekwisha. Ah, Sheikh Msabaha, wala siku wala sala wala ni. Wanawake walikuwa kama wanawake tunao sana. Mimi amenikuta kweli, yani kuna watu sijatokea watanisema we, lakini nikitokea wanabadilisha topic. Mimi wakati mwingine huambia endeleeni tu kusema yale yale, tatizo liko wapi? Lakini ndio tumekuwa namna hii. Kwa sababu anamwambia mpumbavu wewe, mzembe, mbona wakati hawapo unawasema vibaya na unaletea taarifa watu wabaya wanadhulumu. Sasa kajitokeza pale, mimi namsusia, wewe unamchangamkia, ndio nini sasa? Mpumbavu wewe. Hili neno ya Luka si neno zuri kumwambia mtu. Chini kalitafsiri hapo, ya ahmaku, ewe mpumbavu. Tasliqu haulai, unawasakama Kiswahili chetu, au unawaandama haulai, watu hawa, bi alsinatin hidadin, kwa ndimi kali kali, fi ghaibati, wakati hawapo. Ndio ile salakukum bi alsinatin hidadin, wanakuandameni kwa ndimi kali kali, yani wanakusemeni kwa maneno mabaya mabaya. Na tunarudi pale pale, neno ndimi pale limetumika kwa maana ya maneno. Sasa unamwandama kwa ulimi mkali, ulimi mkali umeona unanolewa wapi? Kwani umekuwa kisu? Kumwandama mtu kwa ulimi mkali maana yake kumsema vibaya. Fa idha hadharu, wakihudhuria, khadha'ta lahum, unawanyenyekea, bilqawli, kwa kauli, pumbavu. Wa hali nifaqu ghairu dhalika, na kuna unafiki usiokuwa huo. Huo ndio unafiki hasa. Ukisikia unafiki ndio huo wenyewe kabisa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.